Nyingine ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mtu wa kwanza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kuhakiki silaha kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ambapo bunduki zake mbili aina ya shotgun na pistol zimehakikiwa nyumbani kwake Ikulu jijini Dar es Salaam.
Uhakiki huo umefanywa na maafisa wa jeshi la polisi wakiongozwa na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, Rais Magufuli amempongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na jeshi la polisi kwa kuendesha zoezi la kuhakiki silaha, ambapo ametoa wito kwa watu wote wanaomiliki silaha kote nchini kuhakikisha silaha zao zinahakikiwa.
Mimi nimetekeleza wajibu wangu kutokana na agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, aliyetoa wito ndani ya siku 90 wote tunaomiliki silaha tuweze zikahakikiwe na jeshi la polisi. Kwa hiyo nimetimiza wajibu wangu. Nina uhakika wenzangu wanaomiliki silaha nao watatimiza wajibu wao kutokana na maagizo halali yaliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na maagizo mengine yatakayotolewa na viongozi mbalimbali wa kitaifa.
Dr. Magufuli pia amelitaka jeshi la polisi kuongeza juhudi za kukabiliana na watu kujihusisha na vitendo vya uhalifu ili kutokomeza kabisa vitendo hivyo, ambapo amesema ni aibu kumwona askari polisi mwenye silaha ananyang'anywa silaha na wahalifu mbalimbali.
Na mfanye kazi bila woga. Ni aibu kwa kumwona askari polisi mwenye silaha ananyang'anywa silaha na silaha anayo. Ni aibu, na nasema hiyo ni aibu. Mpaka jambazi akunyang'anye silaha na wewe una silaha, alafu nakwenda unaripoti juu kwa OCD, kwa RPC nimenyang'anywa silaha na wewe uko mzima na silaha imeondoka. Ni aibu kwa jeshi la polisi. Hili mlisimamie, hakuna kunyang'anywa silaha.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amemshukuru Rais Magufuli kwa kuunga mkono zoezi hilo, ambapo amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa mafanikio. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ametaka pande zinazogombea kiti cha umeya katika jiji la Dar es Salaam kukamilisha mchakato wa kumpata meya katika uchaguzi uliopangwa kufanyika kesho tarehe 22 Machi 2016 badala ya kuendelea kurumbana. Dr. Magufuli amesema upande wowote uwe tayari kupokea matokeo ya uchaguzi huo ili meya apatikane na jiji liweze kuendelea na mipango yake ya kuwahudumia wananchi bila vikwazo.
Na niwaombe wana CCM wenzangu, tusilazimishe mambo. Tukubali kushindwa, lakini tukubali pia kushinda. Mahali tunapostahili kushinda, kama tumeshinda tushinde kweli. Lakini mahali tunaposhindwa napo tukubali kushindwa, na hiyo ndiyo demokrasia kweli. Tusicheleweshe demokrasia ya wana Dar es Salaam kwa kila siku kukimbilia mahakamani. Ni matumaini yangu Kamanda Sirro kesho utasimamia uchaguzi vizuri, ili kusudi tuweze kumpata meya, awe wa CCM sawa, awe anatokana na Chadema sawa. Sisi tunachotaka ni maendeleo ya wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.